Mmoja tu ni kazi kabisa, mpaka tunakushikilia ama tunakutia moyo. Ni kazi sana mtu mmoja tu kufiwa. Sasa fikiria ni watoto, alafu wanasema walikuwa wazuri, wazuri tu, wazuri kabisa wasura, alafu hawa watoto wamekufa, hawapo wote. Unaletewa ripoti za pande zote. Ingekuwa sisi tungevunjikaje moyo? Tungeamini kwamba huyu Mungu wa kikosi kazi ni muongo. Sijawahi kuona Mungu kama huyu alivyo muongo, yaani huyu muongo. Ikiwa tu unakuta tumekuja kwenye kongamano, changamoto zimetupata za tuhoma, za kupitiwa, tunaliwazia kongamano mara mbili mbili. Ili kongamano sasa, kwani kuna kazi gani ya kongamano mpaka tunapitiwa pitiwa hivi? Moja tu linakupa maswali ambayo hayana majibu. Ungepata maswali kama ya AYUBU ungejibuje wewe? Unakuta ingekuwa kazi sana kuweza kupata majibu kama ya AYUBU haya.
Amen.
Haya tu unakuta unatiwa moyo, usisikie vizuri. Mungu akusaidie sana, utapona tu. Kuna changamoto, Mungu atakuponya tu. Jitahidi tu, Mungu atakuponya. Unataka utiwe moyo kwa hilo tu. Lakini unakuta AYUBU yote haya yamemkuta. Yote yamemkuta. Mtu wa Mungu, sikilizaga yako kwa mwingine. Sikilizaga kwa mfano anashuhudia mtumishi, niliibiwa simu. Angaliaga mwingine anakuambia Elia niliibiwa pikipiki. Angalia mwingine anakuambia sijui tuliibiwa milioni 11. Iwake tu ni story ya kwingine, lakini kanakuwa ni kama kamsiba. Nguvu zote kwenye mwili zinaisha. Lakini yote hii AYUBU, Mungu alifanya makusudi kwa AYUBU ili kuliingia tu. Eti ndio malingo ya Mungu. Yaani Mungu ana maajabu yake. Ndio malingo ya Mungu, yani ndio anajivunia hapo. Yaani ndio anakupenda, yani ndio anaona kabisa huyu mwanangu ndio mzuri, anasababisha yote haya. Sisi tulijua kukupenda Mungu hawezi kusababisha mabaya. Tulijua ni kukuletea afya tu, uzima wa kutosha, kama ni kunawiri pesa ni mteremko tu. Sasa kumbe sio kujivunia huko Mungu anakojivunia. Anakojivunia ni pale unapoweza kustawi katika magumu. Usivunjike moyo kirahisi. Sio kila kitu cha kutuvunja moyo. Kuna kitu kingine kurukuka nacho, yani pambana nacho, viringika, kila kuviringisha chini, viringisha, unaamka una matope, unaamka labda una vumbi, unasema napo sishindwi, hapa siachii. Vyovyote vile sivunjiki moyo. Kila kupeleka kushoto, kila kupeleka kulia, unasema napo sikati tamaa wala sivunjiki moyo. Anakuambia wewe Mungu ni mwongo, unaumwa kila kitu. Mara kuhalisha tu kuliko hujawahi kuhalisha. Mara unakuta kabisa meno ambayo hujawahi kuumwa. Mara unakuta macho hujawahi kuumwa. Mara unakuta sijui hadi miguu, alishuhudia nani mdogo Robert. Hadi miguu unashindwa kutembea kabisa. Unakuta hiki, yani kila kitu kimekuja, kifua kimebana. Unabaki unajiuliza maswali, sasa mimi yani ninamwabudu Mungu gani? Kumbuka hauna sifa kama za AYUBU, bado unajiuliza hilo swali, mimi namwabudu Mungu wa aina gani?
Amen.
Je, tungekuwa na sifa kama za AYUBU, tungejiuliza maswali gani? Mazito na tungemlaumu na Mungu angeonekana, tungempiga makofi ya kutosha. Lakini asante kwa Mungu kwa sababu bado kuna kipengele anatutia moyo sana. Anatutia moyo sana sana sana. Kwa hiyo tumjue Mungu pande zote mbili. Tusimjue Mungu pande mmoja tu. Kwa habari ya wewe kustawi tu na kucheka cheka kila wakati. Sivyo alivyo. Kuna wakati anaweza kukugeuzia kibao, anakununia mwaka mzima, unakwenda tu, unakwenda tu, unajigonga, unatamani ufurike, haufuriki. Unatamani ulie, uombe, sema nimetenda dhambi gani? Mbona mimi sioni kama nimetenda dhambi? Ikoje? Anakaa pale mbali anasema ngoja endelea tu tuone utakavyoenda. Lakini mtu mwenye akili nzuri anasema hata katika ugumu huu bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Siwezi kuvunjika moyo. Malizia hapo baba.
Mstari wa 20.
Ndio.
Ndipo AYUBU akainuka akalirarua joo lake, kisha akanyosha kichwa chake, akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu, akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile.
Akararua joho lake. Akanyoa kinywa chake.
Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe.
Jibu muhimu sana. Jibu la ajabu sana. Kwa kuletea ripoti zote hizo, unaanza kulalua mavazi na kulala chini. Unamwambia nilitoka uchi, narudi uchi. Nilitoka sina kitu, narudi sina kitu. Kutamka maneno mazito ya staili hii, unaelewa kiwango kikubwa cha AYUBU kumpenda Mungu. Kikubwa sana, kwamba huyu mtu kumbe alikuwa hajashika kitu fulani tu chepesi chepesi, alishika kumbe kitu kizito, Shindo watu wa Mungu, basi tujue tulikuwa hatujapania tu kuendelea na safari hii, kwa sababu kama tumepania kuendelea na safari hii, tutajua kabisa kwamba Mungu ni Mungu, hakuna mwingine zaidi kama alivyo yeye. Jua liwake lizime, mvua inyeshe isinyeshe, kiangazi kije, Samia aje, sijui vijaje, asije, bado unabaki kusema hapana, mimi dira yangu ni Mungu tu, wala sitakata tamaa kwa chochote kile. Unabaki tu na hilo moja tu, na ndio maana tunatakiwa kumkumbatia Mungu kwa staili yoyote ile, kwa sababu hakuna kitu kitakachotuweka salama sisi zaidi ya Mungu. Ile nyumba anayozungumzia Baba kila wakati, ile ndio msaada ambao utatusitiri wakati kama huu. Huu wakati kama uliompata AYUBU huu, ile nyumba ndio inapofanyaga kazi bwana. Sasa kama tutazingatia sisi hizi ujasiriamali, tutaona tunaweza tukaenda nao. Kuna mahali utakwama, utatuacha, utatukataa, utatuacha. Lakini iko nguvu nyingine ambayo ni ya ziada zaidi, ile itafute, ishikilie kwa staili yoyote, ifanyishe, fanya mazoezi kwamba hivi mimi nikiachwa hapa nafanyaje? Hivi mimi nikiachwa, unaanza kuipa nguvu kile kitu ambacho kitakusaidia. Hivi mimi hapa nikitengwa nafanyaje? Unaanza kukipa nguvu kile kitu ambacho kitakuwa ni msaada. Unajua shetani naye anakimbilia mbele kwamba hakuna msaada, kwa sababu ndo kazi ya kukupiga. Anakupiga ili usione msaada mwingine zaidi. Lakini na sisi tunatendewa mema ili tuone msaada zaidi. Kwa hiyo tutazingatia mema sana, kwa sababu ndio tumeuona msaada zaidi. Anasema Bwana alitoa na Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbariki Bwana katikati ya changamoto ni akili ya ajabu sana.